Naam, moja kwa moja tujielekeze katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunaambiwa kwamba jeshi la nchi hiyo linadai kumuua Christian Malanga, kiongozi wa jaribio la mapinduzi lililofeli jana Jumapili katika nchi hiyo kwa mujibu wa serikali. Kulizungumzia hili moja kwa moja kutoka Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaungana na Claude Misare ambaye ni mbunge wa kitaifa mchaguliwa wa Uvira katika tarafa la Uvira katika mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka chama cha UNC chake Vital Kamerhe, ambaye kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na serikali makazi yake vile vile yalishambuliwa na wahalifu wao. Claude Misare, kwanza kabisa habari za huko, tuambie sakata hili lilikuwaje kiujumla?
Kwanza nipo kusema ya kwamba Wakongomani walishangazwa na kitendo cha kinyama ambacho kimepita kwenye makao ya Mheshimiwa Vital Kamerhe. Unajua kwamba sisi tunakuwa katika nchi ya demokrasia, na tunaposema demokrasia, watu ambao wanatafuta kuongoza nchi wanapaswa kupitia kwenye uchaguzi. Uchaguzi umepita, kusema Mheshimiwa Vital Kamerhe wakuje wamuingilie kwenye nyumba yake wakitafuta kumuua ama kumaliza maisha yake. Vital Kamerhe sio rais wa nchi. Kama kweli walikuwa wanatafuta mapinduzi, kwa nini wameenda? Yaani kitendo ya kinyama ambayo imefanyika kwa Mheshimiwa Vital Kamerhe ilishangaza Wakongomani wote kwa ujumla. Sisi kama chama cha kisiasa UNC, chama cha Mheshimiwa Vital Kamerhe, sisi tumesema hatutafanya vurugu na mtu, hatutaingia kwenye barabara, lakini tumeleta shauri kwa watu ambao wanapenda kuongoza nchi yetu. Njia ni moja tu, njia ambayo katiba inakubali ni njia ya uchaguzi. Kama mtu anaweza kuwa ameshindwa kwa uchaguzi ambao umepita, anaweza kajitayarisha huko kwa 2028 akajitokeza kwenye uchaguzi, huenda Mungu anaweza kumsaidia akaongoza nchi kama rais. Lakini kusema kwamba ikuwe mambo ya kutafutana, hapana. Hiyo ni siasa ya zamani, hiyo ni siasa ya zamani. Nchi yetu inapaswa kuendelea sasa, hatupendi kurudi nyuma. Donc sisi wote tulishangazwa kuona jinsi watu wenye kushikilia silaha wanaweza kuingia mpaka kwenye kapitale ya Kinshasa. Nafasi kwenye Kamerhe anaishi ni kwenye anakuwa jirani wa ambasade nyingi ambazo zinakuwa hapa Kongo. Kusema adui aweze kufikia nafasi ambako ile kitendo ilitushangaza na tukajiuliza kwamba eske kwa vile ya Kinshasa kuna usalama ama sivyo.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa tangazo rasmi kusema kwamba lilikuwa ni jaribio la mapinduzi, lakini kama nimekufuata vizuri ni kama unakataa wewe. Kwa nini?
Ndio kusema ya kwamba lilikuwa jaribio la mapinduzi, kisha waende kutafuta kumuua Mheshimiwa Vital Kamerhe. Mheshimiwa Vital Kamerhe sio rais. Mheshimiwa Vital Kamerhe sio waziri mkuu. Mimi siwezi kukubali ya kwamba walikuwa wanatafuta kufanya mapinduzi kisha wakakuja ndio kwa Mheshimiwa Vital Kamerhe. Ni mambo ambayo hayaeleweki. Kama kweli wangeweza kumumalizia maisha ya Mheshimiwa Vital Kamerhe, ndio wangeweza kuongoza nchi, kwa sababu Vital Kamerhe sio kiongozi wa nchi. Sasa hivi Vital Kamerhe ni mbunge kama Honorable Claude Misare, ni mbunge kama wengine wa bunge, kwa sababu mpaka sasa hivi hayatawazwa kama spika wa bunge la kitaifa.
Unadhani sakata hilo ambalo limetokea huko katika jiji la Kinshasa huenda likahusishwa moja kwa moja na uchaguzi huu wa kamati kuu ya bunge la kitaifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Mimi siwazii kama inaweza ikavuruga processes ambayo tumeianza. Unajua pour que Mheshimiwa Vital Kamerhe leo akuwe kandidati wa Union Sacrée, tulipitia kwenye uchaguzi kwenye familia politiki yetu, uchaguzi ambao tunaita kwenye football tunaita eliminatoire.
Mheshimiwa Vital Kamerhe aliweza kutawazwa kwanza kama kandideti wa Union Sacrée. Et donc hii vurugu ambayo imepita hapa kwa Kinshasa, nawaza kama haiwezi kugeuza kitu hata kimoja. Uchaguzi utakuwa na Mheshimiwa Vital Kamerhe atatawazwa kama spika wa bunge la kitaifa, kwa sababu anakuwa ni kandidati unique. Wanasema ni yeye mwenyewe ndio anakuwa kandidati kungambo ya umoja wa vyama vya utawala.
Na kiujumla, pengine ungejaribu kumwambia msikilizaji, kwa wale ambao wanakuwa na maswali mengi, maana maswali yanakuwa mengi sana ambayo mpaka sasa yanakosa majibu. Je, ilikuwa vipi sasa mpaka Vital Kamerhe akanusurika?
Mimi naweza kusema ya kwamba ni Mungu ndio ameweza kusaidia, kwa sababu walimuingilia risasi kalia, lakini hawakufanikiwa kuweza kufika nafasi ambapo Vital Kamerhe alikuwa amejificha. Kwa kweli ifo kushukuru vyombo vya usalama kwa sababu nao waliweza kukuja kufanya intervention na wakasaidia. Huenda vyombo vya usalama havingefika kama sasa hivi Mheshimiwa Vital Kamerhe ni marehemu.
Na kwa kumalizia, kwa muda huu ninavyozungumza nawe, hali ikoje kiujumla katika jiji la Kinshasa?
Nono, sasa hivi usalama upo kwa sababu vyombo vya usalama viweza kuingilia kati hilo swali, na kwa kweli tumeona kazi ambayo jeshi, polisi wameweza kufanya kwa kuweza kugarantir usalama wa raia na mali yake, kwa sababu tangu jana kisha hilo tukio watu walikuwa wanazunguka, wenye kwenda kwa makanisa wameenda kwa makanisa, yani hakuna tatizo. Serikali kupitia vyombo vya usalama walifanya kazi ya kuridhisha, na sasa hivi tunazungumza usalama huko. Jana tulikuwa kumuona kama wabunge, tulikuwa kumuona Mheshimiwa Vital Kamerhe yuko en bonne sante, na sasa hivi nakwambia tuko tena kwenye kikao pamoja na wabunge. Tunatarajia tena kufika kwenye makao ya Mheshimiwa Vital Kamerhe kwa kumpongeza pongeza tu, kwa kumpongeza pongeza kwa sababu mambo ambayo yamepita kwake ilikuwa ni mambo ya kushangaza, ni mambo ya kushangaza kabisa.
Mheshimiwa Claude Misare, shukrani kwa kuzungumza nasi na uwe na jioni njema Kinshasa, na poleni tena huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante ndugu.